Hatutaki wanaume kunyanyasa wanawake na hatutaki kunyanyaswa na wanaume. Hiyo tu ndio nataka kusema, tupewe heshima, wakina mama wapewe heshima. Na saa ile tunatusiwa, wanaume wanapewa nguvu ya kutunyanyaza na kutungojea kwa manjia, wakitunyang'anya zile pesa tuko naye ama masimu. Sisi tumekataa kama wamama wa Athi River na.
Mimi ni mkaaji wa Athi River, kijiji inaitwa Kasoito. Tuko hapa kama wamama wa Athi River tukiwa tumekasirika, tukiwa na hasira. Ni kwa ajili ya MP wa Mavoko ana Mr. Makau, umetukasirisha sana. Wakati wa mkutano wa Linda Mwananchi pale Mutitoni uliweza kutukana gavana Wavinya ukamuita maraya, na kuita gavana maraya ni kuita wamama wote wa Machakos maraya, including your wife, including your mother. Ukiita wamama wote wa Machakos maraya, ndio imetuleta siku ya leo, tumekasirika. Na Bwana Makau, acha nikuambie, umezaliwa na wamama, mama ndiye anakutandikia kitanda, ndiye anakupikia. Tuko na hasira sana ukiita wamama maraya.
Words to women. And me as a young lady, upcoming lady, hearing the honorable calling our dear governor a whore, that is very hurtful. Honestly speaking, what will the small boys be thinking of us while looking at us out here? How is our future going to be? Really, Mr. Makau, you did us wrong. That was not justice for women. Calling our governor a whore, malaya per se, the actual word, that was not right. As a leader, you should teach us on how to develop our country, how to engage our futures, empower youths. But instead, you are teaching our small boys on insulting women, hitting women, because that is what they're going to learn at the end of the day. Yeah, thank you.